Habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea na jukumu lake la msingi la kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mpaka kufikia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, hali ya usalama inaendelea kuwa shwari. Hata hivyo, jeshi hili pia linamshikilia Bwana Juma Filipo Chitambi mwenye umri wa miaka 40, mkulima na mkazi wa eneo la Madizini huko wilaya ya Songwe. Tunamtuhumu kwa kosa la kujichukulia sheria mkononi kwa kumjeruhi Bwana Mzua Fabian Raymond mwenye miaka 35, mkazi wa Mbuyuni wilaya ya Songwe kwenye mkoa wa Songwe. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Maleza wilaya ya Songwe, mtuhumiwa alimkuta Madhura akiwa faragha na mke wake, yaani kama alimfumania akiwa na mtu anayedhaniwa kuwa ni mke wake. Ndipo walipoanza kuwashambulia kwa silaha za jadi na kusababisha majeraha makubwa yaliyosababisha alazwe katika hospitali inayojulikana kwa jina la Mwambani iliyopo wilaya ya Songwe. Na mpaka sasa majeruhi bado yuko hapo hospitalini na mshtakiwa anashikiliwa kwa ajili ya hatua za kisheria. Upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Nitoe wito tu kwa jamii kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa sababu ni kosa kisheria. Badala yake wafuate sheria. Wanapopata taarifa za uhalifu watoe taarifa kwenye vyombo vya usalama ikiwemo polisi, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na baadaye haki iweze kupatikana. Asante.
Naishi kijiji cha Mbuyuni. Tulikuwa watatu kumsindikiza mlisi. Tulipofika pale kwa mlisi, mlisi hakuandaa mazingira pale nyumbani vizuri. Ikabidi na mimi nitoke kwenda eneo la maongezi. Kwa nilipofika pale, sababu sehemu ile pale ni sehemu ambayo nafanyia kazi nafahamika. Watu wakawa wananipa pole, pole, pole. Ikafika sasa kwa mhusika mume ambaye alinifanyia tukio. Ile nampa pole sikumuona. Natoka kwenda kwa mwenzangu, nikamwangalia nikaangalia kuhusu habari ya kazi. Sasa ninapotembea najua na amani, kumbe watu wamenizingira, walikuwa wawili. Mmoja alitokea mbele, mmoja alitokea nyuma. Basi ndipo wa nyuma alinishika shati, wa mbele alikuwa na panga. Nikaanza kulimwa panga, kushambuliwa kwa panga, wa nyuma ananipiga kwa fimbo. Basi nilijitahidi kujitetea huku nikipiga kelele hadi eneo husika la eneo la mwenyekiti. Nilipofika pale watu walikuja na kusema kwamba huyu ni mgoni wangu. Basi iliandikwa pale barua, hatimaye nikafika kituo cha polisi. Nilipofika kule nikachukua PF3 na kuja kutibiwa hospitali.
Labda maeneo gani ambayo umejeruhiwa sasa?
Na kichwani, mkono wa kulia, mkono wa kushoto na miguuni nilipigwa sana. Hao walionifanyia hao, mmoja wapo ameshabainika tayari, amebaki mmoja. Naomba serikali tu nisaidie, maana hao watu walitaka kuniua.
Na chanzo cha mpaka wao wanakupiga.
Chanzo cha paka wao wananipiga, walizani mimi nashiriki na shemeji, yani ni mpenzi wa yule mke wa yule bwana. Si kweli, yule ni shemeji yangu na aliyonijeruhi ni ndugu yangu.
Beti Sanga ambaye ni mganga mkuu wa hospitali ya Mwambani ambayo iko hospitali ya mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, ambayo pia inatoa huduma katika wilaya yote ya Songwe pamoja na wilaya zingine za jirani, ambayo ndio tulipokea kwa ameripoti kwamba alikuwa amepigwa na mapanga, amekatwa kwenye mikono yote miwili pamoja na kichwani. Basi huduma alizokuwa amezipata hapa ni ile huduma ya kwanza, ilikuwa ni kwanza kabisa kuzuia damu isiendelee kutoka, ambapo katika kuendelea kuangalia yale majeraha yale ni muscles za kawaida tu ambazo zilikuwa zimekatika na mishipa ya damu, na mifupa pia ilikuwa inaonekana, mfupa wa mkononi ulikuwa huko umeonekana, hata pia wa kichwani ulikuwa umeonekana, lakini mvunjiko wote kwenye mfupa haukuonekana mvunjiko wote. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupewa hiyo huduma ya kwanza, anaendelea kupata dawa za pale wodini, na kwa sasa hali yake inaendelea vizuri. Tunategemea baada ya kukua vizuri zaidi, basi tunaweza tukamruhusu huyo. Kwa ufupi, mgonjwa wetu anaendelea vizuri.